Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu kwa kadiri tunafahamu. Na leo swali la kwanza linasema kuna mtu kafikwa na mtihani kidogo,tokea alipochoma shindano ya corona hajaona tena siku zake, karibu miaka 2 sasa hivi, na umri wake sio mdogo, miaka zaidi ya 50,lakini leo kaiona sasa. Je, ajisafishe asali au asubirie? Jawabu ni kwamba hii damu ikiwa ni damu ina sifa ya hedhi, basi itakuwa ni damu ya hedhi, atasubiri. Ikiwa imekamilisha siku 3, basi ni hivyo. Ikiwa haikukamilisha itakuwa si damu ya hedhi, na kwa hivyo sala zake atazilipa, kwa kauli ambayo kwamba tunaifuata zaidi. Lakini wako wanaona hedhi hata tone moja, hata siku moja, lakini katika hadithi imekuja hivyo kwamba aqal hedhi ni 3 ayyam, kwa uchache hedhi iwe siku 3. Kwa hivyo ni hivyo, ikiwa ataona ina alama hedhi kwanza atastopisha kusali, hatasali. Lakini ikikatika kabla ya kukamilisha siku 3, basi ataendelea kusali na sala zake atazilipa. Na katika hali kama hii akikoga ni bora tu, lakini halazimiki kukoga maadamu haikutumia siku 3, lakini bora akoge kwa ajili ya kujitoa katika khilafu tu basi. Kwa hivyo ni hivyo. Na maadamu huyu hajatimia miaka 60, basi inakuwa damu yake inazingatiwa bado kwamba ni hedhi. Maana hii kwa uchache ni kauli ambayo inategemea zaidi na maulama kwamba afike miaka 60. Hapo tena inakuwa kafika miaka ya kukata tamaa, kwa maana kwamba miaka ambayo kwamba mwanamke tena hapati hedhi tena, hata akitoka damu inakuwa si damu ya hedhi. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.